What's up, ni Yesu Ilonja hapa SBS Boxer. Nyuma ya kamera ni timu yangu ya ufundi. Siku ya leo tumetembelea timu ya Madrid na tutaongea na kochi mkuu kuhusu kazi na changamoto za kazi na vile vile kuhusu yaliyojiri hapa nyuma. Mambo vipi coach?
Salama salama, asante sana.
Pole na kazi. Asante, labda tukufahamu kwa majina.
Mi kwa majina naitwa Wilo. Mi ni kocha wa Dzaleka Youth Madrid.
Asante sana. Vipi timu hii imeshakuwa na miaka mingapi?
Hii timu imeundwa toka mwaka wa 2012 hadi sasa, maanake miaka 14 kama sijidanganyi.
Asante sana. Kwa kazi mnayoendelea kuifanya, hongera kwanza. Lakini kwa hapa nyuma tuliona mlikuwa ndani kwenye Fikiri Bonanza na tuliona mlitolewa kabisa mapema sana. Shida ilikuwa ni nini?
Unajua kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kudroni na kushindwa. Sasa hatukujipanga kivile gisi imetokea, lakini bahati uko upande wetu na ndio mmeona matokeo gisi imekuwa. Tulipambana kadiri na uwezo, ila ndo ile kwenye mpira kati ya watu wawili kunahitaji mshindi mmoja basi. Mwenyewe mliona mechi gisi imekuwa na hatuna comment kuhiyo.
Wakati mlipopigwa na mashabiki walikuwa wakijivunia nyinyi kusema kwamba mtafunga tu na mkapigwa. Ulionaje washabiki walilipokeaje hilo?
Ni sehemu ya mchezo, ni lazima waumie kutokana na maandalizi nilikuwa, kutokana na wachezaji wao kuamini. Basi ni kujipanga upya tena tuseme. Kuna mechi zinakuja, kuna mabonanza zinakuja na kuna ligi tena. Inatupatia sisi funzo ya matokeo, gisi ya kutarajia matokeo ama gisi ya kurudilia kikazi.
Asante.
Ya changamoto zaidi ilikuwa ni kumalizia, maana kutengeneza nafasi tulitengeneza, ila umaliziaji ulikuwa finyu sana. Ya, tuna imani kupitia ile mechi imetufunza mengi zaidi, tutajipanga upya.
Kwenye mpira kuna kupigwa, kuna kupiga na kuna sare. Ukipewa nafasi ya kuchambua mechi mliopigwa na Dzaleka Future, unaweza ukaipa asilimia ngapi?
Kwenye matokeo ama kwa jumla wa mechi nishaona
Kwenye matokeo ya nyinyi kwanza?
matokeo yetu tulikuwa tunategemea kushinda ile mechi. Tungeshinda kipindi cha kwanza tulikuwa tunamaliza mechi, lakini ma chances tulicreate kwenda haikutufaa. Yeah.
Je, udhaifu ulitoka kwa coach kubadilisha wachezaji au udhaifu ulitoka kwa wachezaji hawakucheza vizuri wao kama wao?
Najua wachezaji wa mingi pale walikuwa under pressure, walicheza kwa pressure, ma supporters waliwatia pressure na ile pupa mbele ya goli, na ndio maana walicheza tofauti na gisi maelekezo ilikuwa ya.
Kwa jinsi ulivyoona, je, pressure ilikuwa kufuatana na timu waliocheza nayo au pressure ilikuwa kufuatana na hawajawahi kucheza kwenye DAP ground?
Ile uwanja wanauzoea, ile dapo wanauzoea, ila pressure inakuwaga machi kama zile. Unajua kuna machi ya ligi ya mapoints na kuna machi ya knockouts inakuwa ni tofauti. Sasa ile tunakuwa matia kama ni final, ni finali, na machi ya finali kila siku inakuwa tofauti na zingine mamachi tofauti kabisa ya ndio maana iliwapa pressure sana, maana walikuwa wanatarajia wakifika pale, wakimaliza ile mechi ama wakishinda kwenda ni finali kwao, ni kikombe kwao. Ndio maana ilikuwa nawatia pressure sana zaidi.
Mashabiki watarajie nini kwenye msimu ujao? Maana kuna msimu fulani unaweza ukaenda vibaya, lakini msimu mwingine ukawa vizuri. Watarajie nini kwenye msimu ujao?
Msimu huu watarajie furaha mingi sana, yani watafurahi. Ile machi ya Future ilitupatia funzo, ilionekana ni mwanzo kwetu, ila mbeleni hapa watafurahi sana. Tutawafurahisha kwa kila njia, matokeo na burudani wataipata
Asante. Labda wewe kama coach ukipewa kuwa kocha mkuu wa kambi, wa kuambia kwamba huunde timu moja tu hapa kambini na kuna wachezaji tofauti tofauti wa Dzaleka Future, Kalembelembe, Talent, Madrid ya kwako, kuko Vira Sport, YWAM na kadhalika, unaweza ukaiundaje hiyo timu?
hapo. Inatokana kwanza, tunalenga discipline, ile ni ya kwanza. Ya pili Tunalenga kujenga timu. Siwezi kasema kitu ila itadepend na wachezaji gani nitakuwa niko nao ama wachezaji gani watanipatia.
Kufuatana na wachezaji wote unaowaona kwenye timu tofauti tofauti, unaweza ukapanga ile squad?
Tuna vipaji vingi sana hapa, vingi sana.
Unapanga squad ya first 11.
Ndajaribu, sikui mnafiki. Namba 1 hapa Dzaleka, namba 1 niitie watu wa nje ama wenye wanacheza tu
Hata wanacheza nje lakini wakuwe wetu ni wakwetu hapa.
kwetu? Golini ndatia Rama. Namba mbili ndatia Ahadi. Namba 3 atakuwa ni Duse. Namba 4 atakuwa ni Antoni. Namba 5 atakuwa Rashid. Namba 6 nitaenda na Salumu. Namba 7 nitaenda na Tanta. Namba 8 kuna dogo mmoja jina yake Dieme anacheza Madrid. Namba 9 nitaenda na Lwax. Namba 10 kuna dogo mmoja anacheza Mkalembelembe hivi, simjui jina, anavala 18. 11 nitaenda na dogo mmoja hivi anacheza Mtalent. Wachezaji wananipotea majina. Kuna dogo fulani hivi kwa Mtalent anikosha ya hapana Lands.
Yule 9 yule.
Kuna mwingine mmoja hivi
Yule 10.
huwa anabadili manamba sana. Ndo
So hiyo ndio squad ambayo ulioipata wewe kama wewe hapa kambini. Kwa sasa hivi Madrid ina wakocha wangapi?
Kwa sasa hivi tulikuwa wawili, lakini mmoja hajafika leo kutokana na changamoto za nyumbani, ila tuko wawili.
Kochi gani na kochi gani?
Kuna kocha Wilo na kocha Singo.
Ikimaanisha kuna wengine wanasema kuna kocha wa viungo, kuna kocha hivi, ni kochi gani na kochi gani?
Ya, yeye ni kocha wa fitness.
Wa mazoezi. Alafu wewe
Mimi ndo kocha principal, maana kocha principal.
kochi mkuu. Una maono gani na timu hii wewe kama kocha kiongozi au kochi mkuu?
Mpangilio na maono ya timu ni makubwa sana. Mwaka huu tunazamiria na tuna jambo letu. Mungu akisaidia, tuna imani kama huu mwaka tutafanya makubwa sana.
Timu la Madrid ina wachezaji wangapi wote kwa jumla?
Jumla ina wachezaji 25 na wakipa watatu.
Asante sana. Mtazamaji wa Revolution Media, siku ya leo tumetembelea Dzaleka Youth Madrid hapa kambini na tumeongea naye kocha mkuu au kocha anayeongoza timu ya Madrid kabisa. Amesema ya kwamba timu hii wana maono makubwa hapa mbeleni na kuna kitu atakifanya, lakini vile vile kwenye mpira kuna kufungwa, kuna kufunga na kuna sare pia, yote yanatokea kwenye mchezo. Lakini vile vile kuna kitu ambacho tukitarajia hapa karibuni. Vipi mtu akihitaji kuwatafuta au kuwaona au kuwasapoti kimawazo, kipesa na vinginevyo, mnatumia mitandao ya kijamii?
Yes, tunatumia iko Dzaleka Youth Madrid kupitia Facebook, TikTok, WhatsApp, yote inapatikana pale.
Asante sana.